Watumishi wakuu, manake wameonekana wakifanya miujiza, kisha mtu anajitokeza pale penye huyo mhubiri amekanyaga, pia yeye anataka kanyaga hapo, ndio wanasema atap anointing.
Ile anointing. Yes.
Penye amekaa mtu anataka akae hapo pia, penye alisimama akihubiri watu wanaenda wakijigaragaza hapo. Hali kama hiyo itakuwa ni kuabudu, wamefanya huyo mtu sanamu kama vile hawa watu walivyofanya Paulo, ama tutaweka vipi?
Yes. Sasa hapa ndipo mwalimu tunasema kuinua. Kama mtu alifanya muujiza na sio kufanya muujiza, muujiza ulifanyika.
Mungu alifanya muujiza kupitia kwake.
Mungu alifanya muujiza kupitia hata Zablon wewe. Leo hii Mungu akifanya muujiza kupitia kwako na kisha mtu aanze kuja kutap mahali ulikuwa umekaa, atapile anointing, kwamba atapile anointing, pengine aseme mahali huyo mtu vile ni juzi tu ni ya kunawa mkono kwa sababu umesalimia mtu ambaye ni wa juu zaidi, mtu apostle, unaanza kuabudu, unaanza kusema huyu mtu hata unaweza kumwinamia.
Naam. Ama kama amemsalimia hataki kunawa hadi wiki ishe. Naam. Apostle.
Kuna wengine ambao wanakwenda pale palipo walikuwa wamekaa, wanasujudu pale, wanapiga magoti hapo mpaka wanataka ile anointing.
Je, hiyo ni kuabudu sanamu mwalimu?
Mwalimu, ndiposa tukasema kuna mmoja alisema habari za vifagio na vitu kama hivi. Hizi ni baadhi ya vitu. Kwa mfano ukisema utachukua kifagio ili uweze kutoa kitu fulani, tayari umeinua lile jambo likawa juu, ikawa imekuwa juu kuliko Mungu.
Kifagio kuliko Mungu. Naam.
Na ukumbuke kifagio sio inayetoa mapepo.